Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kabisa kuhusiana na taarifa ambazo tulikuwa tumekuletea asubuhi ya siku ya leo, ambapo mmoja kati ya wawakili wa kujitegemea Peter Madeleka alikuwa ametoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo RC wa Simiyu kule alivyoweza kumlawiti huyo mwanafunzi. Sasa wakawa watu wengi wamechangia maoni yao hapo, ikiwa bado hili sakata limezidi kuwa kubwa, na upande wake wakili Madeleka yeye akaamua aiombe serikali na polisi pia kuweza kuingilia kati hili swala, na baada ya hapo kuweza kumtumbua ama kufuatilia kwa ukaribu taarifa hizi ili haki ya huyo binti iweze kupatikana. Sasa mara baada ya taarifa asubuhi kukupatia hapa mtazamaji wa Baharia TV za wakili Peter Madeleka, tukakuta tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwenye barua ambayo alikuwa ametaarifu vyombo vya habari kwamba RC wa Simiyu basi ameshaweza kumtumbua, maanisha kwamba kumsimamisha kazi asiweze kuendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu kule. Sasa kupitia kwa wakili Peter Madeleka amerudi tena kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X, na hapa ameweza kuandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika. Amesema, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan bwana, akaweka emoji za kucheka, huwa hapendi kabisa tuhuma za kifedhuli kwa baadhi ya wateule wake. Tayari ameshafanya yake kule Simiyu. Kwa hiyo akaonyesha moja kati ya barua ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo ameweza kumtumbua na kisha kumweka mtu mwingine ambaye naye ataweza kuziba pengo la huyo RC wa kule Simiyu. Hasa walio wengi wakawa wanatoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa mara baada ya RC huyo kuweza kufanya tukio kama hili. Mtu wa kwanza akasema, hapa ni ajabu RC hizi tuhuma hata kama hazina ukweli kwa 100% anapaswa kujiuzuru. Yaani ni tuhuma chafu sana kwa kiongozi yoyote yule, hata angekuwa kiongozi wa klabu ya Makolo hakupaswa kubaki ofisini. Mtu mwingine anasema kweli kabisa, ila hapa tunatakiwa kujifunza, tuna viongozi au mtawala. Mtu mwingine anasema yaani Madeleka, nadhani hata wewe huwa unalalamika kutengenezewa skendo hiyo, basi usifurahie kuanguka kwa mtu ili mradi kuna ukweli wowote. Mtu mwingine akasema ama kweli URC huo umepotea kwa matamanio ya mwili. Walioshauri kuwe na limit ya age, watu hupewa madaraka fulani, naona waliona mbali sana. Kuna age mtu akiwa na madaraka makubwa ni rahisi kuwa abuse power alionayo. Tumeona sana ma-DC na ma-RC vijana wanafanya hivyo kwa maeneo na vitendo. Mwingine akasema kwamba wa kiume, ukiwa mwanaume halafu una wadhifa au pesa, unatakiwa kuwa makini sana na mambo ya mahusiano ya kimapenzi. Unaweza kumbambikiza kesi mtu yoyote ama kubambikizwa kesi na mtu yoyote. Dunia sio sehemu salama kwa mwanaume dhaifu, kataa kuongozwa na hisia. Mwingine anasema mbona kwa Paulina Gekule anamlinda au ni mdoli wa mwaka 2025. Mwingine anasema sheria bado ichukue mkondo wake na vivo hivyo ile ya Babati ingepelekewa ili tutuseme kwa vile yeye ni mwanamke. Mwingine anasema hiyo VAT inafaa tena kwa kweli. Mwingine anasema baadaye atateuliwa kama katibu mwenezi wa mboga mboga, hii ni danganya toto. Mwingine anasema Mwalimu Nyerere alisema tuhuma tu zinatosha kuondoa kwenye utumishi wa umma. Nadhani Mheshimiwa Rais kavipa sana vyombo uhuru wa kushughulikia hilo jalada, maana mtuhumiwa sio tena mteule wa rais. Mtu mwingine anasema rais katimiza wajibu wake na nyie mpambane huku kwenye muhimili mwingine hamna la kulinga huko. Mwingine anasema shida wakili akifanya hii ndio inakuwa imeisha hiyo. Mwingine anasema sasa hapo jamaa atacheka na pesa hadi ngoma itulie kama ile ya Paulina Gekule. Hawa wateule wa awamu hii ni kichefuchefu kwa kweli. Mtu mwingine anasema tunaomba taarifa za mwaka Jumilo au na yeye kuna kashfa haijamfikia Boniai. Mwingine anasema katiba ya kikoloni ya mwaka 1977 ndiyo inaruhusu haya, tunataka serikali ya majimbo tumchague mtu tunayemtaka. Mwingine akasema kwamba amepiga naye jumla jumla, jamaa mbunge umemponza kijinga kabisa. Mwingine anasema wakili msomi, tununue kesi hii tena itakuwa ni percentage nzuri sana. Huku amekaba kolomeo la Gekule na huku umekaba pumzi ya dokta anayelawiti watoto. Dunia inakuja kuamua hata mamlaka zikiwalinda. Mwingine anasema lakini huyo aliyemweka mbadala naye ana kauli za kashfa sana. Mwingine akasema Msomi Advocate Peter Madeleka, tusimseme Thomas ameondoka, shauri lake polisi kaharakisheni mnampata na kuweza kumuingiza kwenye mikono ya sheria. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana huyu RC ameweza kumlawiti mwanafunzi. Mimi naitwa Ezekia Mtewero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.